Hadi sasa hivi ni zaidi ya masaa 48 tangu Zari aingie kwenye ndoa, na watu wengi kupitia Instagram wanampongeza sana Zari kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona siku moja Zari anafunga ndoa. Hilo ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kwa sababu Zari alikaa muda mrefu na Diamond Platnumz, lakini hakubahatika hata siku moja kufunga ndoa licha ya kuwa katika mahusiano ya kimapenzi zaidi ya miaka 4, lakini Zari na Diamond Platnumz hawakuweza kabisa kufikia kitendo cha kufunga ndoa. Lakini sasa hivi Zari ameona isiwe kesi kwa sababu umri wake umeenda na akaona ni vema kabisa aweze kufunga ndoa na huu kijana ambaye katika mahusiano ya kimapenzi wamedumu kama miaka 2 tu, na sasa hivi Zari ameamua afunge naye ndoa aweze kutulia na kuishi naye pale nyumbani South Africa. Lakini kuna jambo zito sana ambalo limetokea masaa machache tu baada ya Zari kufunga ndoa pamoja na Shakibu, na watu wengi wanashangazwa na hili jambo ambalo limetokea. Kwanza kabisa, ukiachana na wale wote ambao wanampongeza Zari kwamba sasa hivi Zari ulikuwa ni muda sahihi kabisa kupumzika, kwa sababu alikuwa ni mwanadada au mwanamama ambaye alikuwa hajatulia. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Zari katika mahusiano ya kimapenzi tangu aachane na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi 2023, Zari amebadilisha zaidi ya wanaume wanne. Hapo mwanzoni kulikuwa kuna Kimbei wa kwanza, akaja Kimbei wa pili, akaja Kimbei wa tatu, na sasa hivi ndo huyo ambaye anaitwa Shakibu ameanza kuishi naye na taratibu kabisa wamefunga ndoa hadi sasa hivi. Watu wanasema afadhali sasa hivi Zari ametupumzisha, kwa sababu zamani ilikuwa ni kama anabadilisha wanaume kila baada ya miezi 6, miezi 5, lakini huyu mwanaume wa sasa hivi amejitahidi kukaa naye kama miezi 18 mpaka sasa hivi. Sasa kupitia Instagram kuna jambo ambalo tumegundua. Watoto wa Zari ni kama hawajafurahishwa na kitendo cha mama yao kufunga ndoa na huyu kijana, kwa sababu kama unajua watoto wa Zari ni wakubwa sana sasa hivi kiumri. Kuna mtoto mkubwa kabisa na miaka 19 au 20, hivyo watakuwa wamepishana na baba yake wa kambo zaidi ya miaka 10 au 9, na hii si miaka mingi sana kusema umuite mtu baba au umuite mtu mlezi. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi Instagram wanahisi kwamba watoto wa Zari hawajafurahishwa kabisa na kitendo hicho ambacho Zari amekifanya, kwa sababu kuna kitu ambacho kimejulikana kuanzia Zari afunge ndoa. Kwanza tangu Zari afunge ndoa siku ya juzi, ukiingia kwenye Instagram ya Zari hautokuta tena posti mbalimbali ambazo kama kawaida yake Zari huwa anapost watoto wake wa kiume wale wakubwa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kama hawapo tena pale nyumbani, ni kama wanajifungia vyumbani, hawataki kabisa kuwa karibu na huyu kijana. Kiukweli kwa situation ambayo sisi wanaume ambayo huwa tunajisikia ndani ya situation kama hii, kiukweli hata mimi nisingekuwa na furaha kuona kwamba mzazi wangu anaolewa na kijana mdogo tu ambaye kiumri tumepishana naye kidogo. Hilo ndio jambo ambalo watu wanalisema. Lakini pia watoto hawa itabidi waweze kukaa chini na kujengeka kisaikolojia, kwa sababu huenda Zari anapata furaha sana pale ambapo anakuwa na huyu kijana. Sasa hawa watoto itabidi wasiwe na chuki na mama yao, itabidi waanze kuzoea taratibu kabisa na waanze kumpa huyu kijana heshima kama baba, kwa sababu sasa hivi ni rasmi kabisa Shakibu ataanza kuhamia taratibu kabisa nyumbani kwa Zari pale, kwa sababu Shakibu sidhani kama alikuwa na makazi ya kudumu, lakini pia sidhani kama alikuwa ni kijana ambaye tayari ana shughuli zake maalum kabisa za kusema kwamba ataweza aendelee nazo. Sasa hapa huyu kijana ameshahamia nyumbani kwa Zari na sasa hivi atakuwa mume kabisa wa Zari, na huenda kuna vitu vitaendelea, atahamia kabisa South Africa na ataanza kufanya biashara rasmi kabisa na Zari. Hivyo atakuwa mrithi wa mali za Zari, atakuwa ni mmoja kati ya wamiliki wa mali za Zari. Hivyo ndivyo ambavyo inasemekana, lakini watu wanasema watoto wa Zari bado hawajakubaliana kabisa na hii hali. Ndio maana mara kwa mara Zari akiwa na rekodi video za sasa hivi utakuta kwamba watoto wake hawaonekani, wameingia mavyumbani na kujifungia kabisa na hawataki kabisa kukaa karibu na Shakibu. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea, lakini watu wengi wanawashauri watoto hao kwamba kama huu kijana anampa mama yao furaha na vitu kama hivyo, itabidi wamheshimu huyu kijana, kwa sababu Zari kuna muda alipitia mateso mengi sana, alipitia stress nyingi sana. Sasa hivi ni muda sahihi kabisa wa Zari kutoteseka katika mahusiano ya kimapenzi, na ndio maana Zari ameamua kumtafuta mtu ambaye ataweza kumuhendo. Hilo ndio jambo ambalo Zari amelifanya kwa sababu huu kijana anaweza kuwa handled vizuri kabisa na Zari na vitu vikaendelea vizuri bila shurba zozote. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa timu yako na kutazama habari hii. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Toa ujumbe wako wowote kwa ajili ya vijana hawa wa Zari the Boss Lady ambao kwa sasa hivi ni kama wanajificha na kujifungia ndani baada tu ya Zari kumuingiza huyu mwanaume mule ndani South Africa. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.